Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kama ni newcomer. So yeah, manze, juzi nimereact hii doba fulani ya Toxiclyrikali and it got me thinking. Like hata si hiyo doba solo, like mangoma zimekuwa zikidrop of late hadi imefika mahali yenye sidai kureact mangoma zote sasa. It just got me thinking like, damn, what happened? Tulijipataje hapa penye most songs zenye zinatolewa on the mainstream, they are just so trash that hata hutaki kuziangalia, hata hutaki kuzifikiria, unalenga tu because most of them zina end up kukuwa trash. Hata ukiipatia hiyo masikio usikie, utapata most of them ziko mediocre at best, but mainly zinakwanga chini. So unashangaa nini mbaya, what happened? And yeah, as much as we all wanna blame it on TikTok, tunajua TikTok is not like the only culprit. It's not si TikTok solo in short ndo ime destroy ngoma. As in pia the artists themselves pia wanafaa kuwa held responsible because pia wana go out of their way to make these types of songs. Naelewa some of them music is like, it's like a job to them, like ndio kitu wanatumia kulisha their families. So hao hawako hapa for art anymore. Mtu kama Mejja, we give him his respect manze, he's given his all to ngoma 30 40 years manze of his life. Msee amekuwa tu hapo constantly feeding the fans. I'll take a break, but break ndogo sana. Mainly amekuanga tu all the time, hadi wa leo ana dropingi consistently tangu tu Gengetone ikuwe revived. Mejja hajaachilia the gas pedal, but formula yake ni quantity over quality, juu quality the music and the kind of nini. Hata sitaki ikue ni kaa I'm putting this all on Mejja. I'm just using Mejja as an example because ye ndio like the big dog hapo, ye ndio anapata numbers mingi kwa wase wanatoa this kind of music, the kind of music that I'm talking about, which is mediocre TikTok music, which is killing the industry. So msee kaa Mejja, that's how he feeds his family, even though music is bread and butter to him. So naelewa msee kaa Mejja akitoa hizi mangoma kaa nini, this corny ass songs, hata kama hazipendi ye mwenyewe akikaa ati asikie mangoma, sidhani anajisikiza, niko sure pia anajua hizo ngoma anatoa zina bore. But naelewa kuna audience ya hiyo. Kwanza the largest audience in Kenya wanataka that kind of music because I always say it, as much as I love Kenyan music and the Kenyan audience, lazima pia tukubali the Kenyan audience, most of them hawapendi complicated music. Like it's a very few fraction of people that actually love music on a deeper level. Most unataka tu something as a soundtrack, waendelee na life, but kukuwe na something playing in the background. That's how most people view music. So naelewa why most artists wakisha realize that wako like, ah, I don't have to make complicated music anymore, na nikimake tu hivi ita feed people kwanza even more. Hizi ndio zitapata views mingi, hizi ndio zitaleta do mingi, zitaleta shows mingi. And yeah, I understand that. But kawe ni mse unafikiria long term, acha nikwambie, if you're an unknown artist sahi unafikiria ati ku give up on dropping real art, uanze kutengeneza hizi mangoma za ku appeal to the TikTok crowd juu unataka fame mbio mbio, let me just tell you something, hiyo formula hailastingi as long. Usijichoche na Mejja. Mejja is different. Mejja alianza game kitambo sana, back in the 2000s. So by the time tunafika hii internet era, Mejja alikuwa ashajijengea jina, everybody knew who he was. So alikuwa anaendelea tu kugrow, kugrow, kugrow. But saizi after the internet era hakuwezi kuwa na another Mejja. Like hawa wase wana make hizi ngoma za dance za maklabu wanakuanga hot for 3-4 years at most, alafu wana fall off. The next person anakuja pia anatesa 3-4 years, wana fall off. Ukiwa unlucky maybe even one year, ka wase wa Arbantone. Wase wa Arbantone hata wakufika one year, they just lasted a few months, Na ndo hiyo wana fall off on to the next one. Hivyo tu ndo, that's the cycle of the music industry. However, wale ma-artist wenye wanajiset aside, wanaamua mi ngoma zangu si lazima zikuwe like the mainstream. Let me use Wakadinali as an example. Wakadinali from 2014 all the way up to 2021. Ngoma zao hazikuwa zina sound anything like the mainstream. Kama unajua Wakadinali unajua, man. Like kulikuwa na mainstream Kenyan music, alafu kulikuwa na Kenyan hip hop, alafu kulikuwa na Wakadinali hip hop. Like hata ukiangalia the other rappers, hao wase walikuwa na sound tu like nothing else that's out here. But I mean, and eventually walikuja waka blow up to the mainstream to a point when you say they're the biggest rappers in the country, I think so. Yeah, they actually are. Wakadinali they're the biggest rappers in the country at the moment. And would I necessarily put it to them being weird ama consistent grind? Probably a mixture of zote. But yeah, hivyo ndio inaendanga ukiamua kufocus on art yako. Over the years utabuild a strong fan base. Mdogo mdogo tu, mdogo mdogo tu, endelea kudrop tu mangoma tu, feed watu na hiyo style yako, art, the vision. Kawe ni an artistic person, I promise you, there's artistic people out here who will get you when you wataelewa ngoma zako, wataelewa the message and they will appreciate. Itafika point fulani yenye unaweza drop album, tuseme umeiweka Hustle Sasa, unaiuza thao, and even if there are just 500 people out here, just 500 tu, hata uhitaji 1000 ama 2000 ama 10,000 nini, 500 tu wenye wamekutii watanunua hiyo album yako thao Hustle Sasa, na hiyo ni 500K umepata out of just this small fan base. Hiyo ni half a mil na project moja, juu tu umebuild hii fan base yenye wamekutii, they know you're a great artist, wanakuappreciate, wanataka kusupport by any means. And that's how you build something long term as an artist. Unakuwa kwa position yenye hauwezi fall off necessarily, ile yenye atakawe si mkali sana, bado uko na wasee wenye wamekutii, wenye wanaweza kulisha. And yeah, mi naweza kuadvise that's the way to go manze. Usiende this other route ya corny ass music, chasing mainstream hits, chasing mainstream success. We've looked at countless examples na tutaendelea kulook at hizo example lao kina Toxiclyrikali au wenye mna kiss ass zao, but mi nawashow man, the nigga, this is his time. Mnaweza kiss ass yake, mnaweza munju mkondo yake vile mnadai, but timeline yake ina TikTok. Eventually it's gonna run out. Grim Reaper atakuja kucollect, and sisemi ati kwa ubaya, but that's just how the game goes. Like najua last year ningewaambia hivyo kuhusu Tipsy G hapo na kina nini, mngekwara, but now look at where's Tipsy G, where's that other guy anaitwangaje, Godi Tena, Godi Tena Sapa and them Arbantone boys, where are they? Simnaona, like hivyo tu ndio ita happen. Na there's gonna be a new one mwenye atatokea, mwenye atashika, and the cycle always continues. So my advice to you upcoming artists and to you fans, by the way, kwanza hata let me go on a short tangent on the fans. The fans pia, we are also to blame, because pia sisi ndio tumeallow hizi mangoma za ufala zigo number one on trending on everywhere. Juu I don't know why we consume this music. I don't know why. Like nime-explain, yeah, we want some background music. Wale watu wenye hawapendi ngoma hardcore sana za kufikiria, but the specific fan mwenye nakujia, hey, damn. The specific fan mwenye nakujia ni huyu fan mwenye anasikiza ngoma za majuu, akitaka ngoma complicated, alafu akitaka kitu comedy ama joke ama music that's not serious, hapo ndio unaweka Kenyan music. No man, hiyo si fiti. Huu ni somebody that's complicated enough, that understands music enough kujua hizi zenye nazisikia si ngoma kali, they're just a joke, sort of like a parody, eh? Hivyo ndio amebeba Kenyan music, but akitaka complicated music anaendea ngoma za majuu. Hiyo ni ufala sana man. There is a lot of great, amazing, very, very talented Kenyan artists. I always name Name them, name drop them here and there, and uchecking kona video out where I'm telling you 50 of the greatest Kenyan rappers in Kenya, where I was forced to put Khaligraph in the video. Though to be honest, does he really deserve a spot in the top 50 as a rapper, as a lyricist, as an MC? That's a story for another day. But and yeah, nyinyi fans, no. Nyinyi, you guys have the potential to change. Najua nyi wote mnajua mseka huyo mwenye ashindanga amesikia wase wa majuu kana anadai ngoma serious, but akitaka tu mchezo, parody ama ngoma ya kukata hapo Sunday anaweka Kenyan music, this hizi magenge, hizi madance songs nini. Mseka huyo mput on kwa the dope rappers that you know, the underground. Okay, si hata lazima ikuwe underground. Any dope rappers that you know, muonyeshe Kenyan music can be actually music that you listen to to enjoy yourself. Leo nang'oa maneno sana, man. But bear with me. That you listen to to enjoy yourself, to have a good time, to feel something. Like Kenyan music can be real music. Kenyan artists are real artists. But nyinyi, just like the artists and just like TikTok, y'all are to blame too. Music Mojojojo out.